Habari za wakati huu mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye makala ya leo. Jina langu naitwa Norin na nimekuandalia makala fupi inayomhusu rais wa Russia anaitwa Vladimir Putin. Huyu yeye ni nani? Familia yake ni nani? Aliingia vipi kwenye suala la urais? Utajua hapa hapa kupitia makala hii ya leo, na usisahau tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Karibu. Rais wa Russia Vladimir Putin alizaliwa mwaka 1952 huko St. Petersburg, wakati huo ikiitwa Leningrad. Baada ya kuhitimu katika chuo kikuu cha jimbo la Leningrad, Putin alianza taaluma yake katika shirika la kijasusi la Russia, yani KGB, kama afisa wa ujasusi mwaka 1975. Putin alipanda vyeo haraka katika serikali ya Russia baada ya kujiunga na utawala wa Rais Boris Yeltsin mwaka 1998 na kuwa waziri mkuu mwaka 1999 kabla ya kuwa rais. Putin aliteuliwa tena kuwa waziri mkuu wa Urusi mwaka 2008 na mwaka 2012 alichaguliwa kuwa rais wa Urusi. Kufuatia kuanguka kwa Umoja wa Kisoviet mwaka 1991, alistaafu kutoka KGB akiwa na cheo cha kanali na akarudi Leningrad kama mfuasi wa Anatol Sobchak mwaka 1937 mpaka mwaka 2000. Katika uchaguzi wa mwisho kama meya wa Leningrad mwaka 1991, Putin alikuwa mkuu wa kitengo cha uhusiano wa mambo ya nje na naibu meya wa kwanza mwaka 1994. Baada ya kushindwa kwa Sobchak mwaka 1996, Putin alijiuzuru wadhifa wake na kuhamia Moscow. Mwaka 1998 aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa usimamizi katika utawala wa Rais Boris Yeltsin, akisimamia uhusiano wa Kremlin na serikali ya mkoa. Muda mfupi baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa usalama wa shirikisho ambalo awali lilikuwa ni tawi la iliyokuwa KGB na mkuu wa baraza la usalama la Yeltsin. Agosti mwaka 1999, Yeltsin alimfukuza waziri mkuu Sergei Stepashin pamoja na baraza lake la mawaziri na kumpandisha cheo Putin kuchukua nafasi yake. Disemba 1999, Yeltsin alijiuzulu rais na kumteua Putin kukaimu nafasi yake hadi uchaguzi rasmi uliofanyika mapema mwaka 2000. Aprili 2005 alifanya ziara kihistoria nchini Israel kwa mazungumzo na waziri mkuu Ariel Sharon, na hiyo ilikuwa ni ziara ya kwanza kwa kiongozi yeyote wa Kremlin. Kwa sababu ya ukomo wa muda, Putin alilazimishwa kuacha urais wa mwaka 2008, lakini alirudi kuhudumu kama waziri mkuu. Mwaka 2012 alichaguliwa tena na kuwa rais wa Urusi. Mnamo mwaka 1983, Rais Putin alimuoa Lyudmila Shkrebneva, mhudumu wa zamani wa ndege, na kupata naye mabinti wawili. Lakini baada ya miongo mitatu ya ndoa, wawili hao walitalakiana mnamo mwaka 2013. Binti yake mkubwa Maria Vorontsova, anayejulikana pia kama Masha, ni mtafiti na matibabu anayeishi Moscow na mume wake wa Uholanzi Jorrit Faassen. Na hapa ni mwanzo tu wa historia fupi ya rais huyo wa Urusi. Kwa maelezo zaidi, endelea kuwa na sisi uweze kupata taarifa na kumjua zaidi Rais Vladimir Putin. Jina langu naitwa Norin na asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.